Ambapo shirika la kitaifa la damu hii leo limekita kambi katika shule ya upili ya Langalanga mjini Nakuru kutafuta mchango wa damu kwa minajili ya kusaidia kuokoa maisha ya wagonjwa hospitalini.
Wanafunzi wengi walijitolea kutoa mchango huu wa damu katika shule hii ya Langalanga. Mchapakazi mwenzangu wa kipindi cha Tubonge hakuachwa nyuma katika mchango huu, ambapo alijumuika na wanafunzi hawa kujitolea damu yake. Mmoja wa daktari alisema shule hii ni moja ya shule zinazotoa mchango mkubwa wa damu nchini.
Langalanga has been one of our best schools for the last few years. Tunapatanga 150 to 200 units.
Naye mwalimu mkuu alisema kwamba kama shule wana wito wa kuwasaidia wahitaji wa damu nchini.
Kwa muda, kwa sababu ya mzigo wa kutaka kusaidiana na jamii, sio tu Langalanga peke yake, tukaonelea ni vyema tuweze kushirikiana na the blood donors so that we can also be part and parcel of the society and contribute in this very important event. Kwa mara kwa mara tumefikiwa na mwito kwamba kuna watu wanahitaji damu kwa dharura, na kama shule wanafunzi wetu na vile vile walimu tunashirikiana na tunaona ni jukumu letu kuweza kuchangia kwa kila ambacho kinahitajika kwa jamii. Na kwa maadili ya shule ya integrity, God fearing, watoto wetu wanafunzi wamekuwa wakichukulia jambo hili kwa uzuri sana, wanafurahia ile jambo na wanatoa damu yao kwa ukarimu sana.
Wakenya kwa jumla wanaraiwa kutoa damu ya kuwasaidia wagonjwa walio hali mahututi ili kuokoa maisha yao.
Lakini kuna kitu moja tunaomba, any Kenyan where you are today, ukuwe uko Mombasa, Eldoret, any corner of the country, tuko na regions za blood transfusion. Tunaomba Kenya yoyote, sio lazima akuwe student. Kama you are in good health, utaweza toa unit of blood. Tunakuomba around this time utoe. Tuko na wagonjwa hospitali, tuko na watu who are suffering from cancer, kuna accidents, kuna wamama wanavuja damu na mengine yanaweza tokea yanahitaji damu. We have different conditions which can require blood at one time or another.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.